Huu ni mwisho wa mwaka, mwezi wa mwisho wa kufunga mwaka 2024, mwezi ambao una matukio mengi, na katika wiki hii kuna mechi za kimataifa barani Afrika, shirikisho pamoja na club bingwa. Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wawakilishi wake Young Africans kwa Simba Sports wana uelekeo mmoja, dira yao hivi sasa ni kwa Waarabu, kwa maana ya taifa la Algeria. Kutakuwa kuna michezo miwili, ukianziwa na club bingwa barani Afrika, lakini ukifuatiwa na washirikisho barani Afrika. Nipo na Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni, ukiachilia mbali kwenye ukanda huo wa club bingwa, lakini kuna haya ambayo yanaendelea huku nyumbani kwa wale ambao hivi sasa wanaandika barua ya madai kuhusiana na zile kauli zinazotokana na maafisa habari. Simba Sports ilitoka kwa mzabuni wao Sunderland kwenda kwa afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kwa Young Africans imetoka kwenda kwa Ahmed Ali ambaye ikiwa na madai ya kiasi cha bilioni 10, huku kwa Simba wao ni bilioni 3. Pasi milioni wali gani?
E bana, fresh fire moto mambo muki dedanga cheshega wale wote konde, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko fresh, niko fire na tuko kwenye Jumapili iliyopita ndo tumepiga hii, tumeanza majilio. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko fire, niko moto kweli kweli kakaangu.
E bana, taarifa ya bilioni 10 usiku wa jana ulivyoisikia kwamba Simba Sports sasa kupitia afisa habari wake inapaswa kulipa bilioni 10 kufuatia kauli aliyoizungumza akiwa pale stesheni, na wewe ulikuwa miongoni mwa wale watu ambao mlikuwa pale mkifurahia namna alivyokuwa akisherehesha kwa maneno mara baada ya Young Africans kufungwa na Azam Football Club.
Nilitarajia kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa ubaya ubwela na isitoshe tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nafikiri watani pesa usajili kama imeanza kupotea. Ile pesa
Simba Ulaya.
unajua mimi kidogo naonaga kule mbali ya safari. Tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Ili usajili lazima uwe na fedha. Nafikiri watani kidogo fedha ya usajili kama ishaanza kupelea pelea hapa.
Kaka.
Kwa sasa ili ukae katika level ya usajili unaangalia upate wapi riski, yani kana kwamba upate vyanzo vya mapato uchukulie wapi na wapi. Nafikiri wakaona da hapa cha kufanya twende kwa mtani atupe milioni 10 tupate na sisi usajili, tupate kupata kusajili wachezaji. Hii ndio ninavyoona kwa akili yangu mimi ile ya kula mkate ya usajili.
Kwamba unaona kama mazingira yametengenezwa.
Naona kwenye usajili wenzetu tayari washafeli sasa hivi, fedha tena hawana. Wakaona wanapata wapi fedha? Waje Simba Sports kwa watani waje wachukue fedha kwa Simba Sports.
Shaka yako inatoka wapi Simba Ulaya kwamba fedha wameishiwa na wakati tajiri yupo ndani ya kikosi Ghalib Saidi Mohamed?
Tajiri si kwa garibu, sio kwamba sio tajiri. Tajiri unaangalia vyanzo vya mapato viko wapi. Simba Sports ukiangalia kwa ukubwa tuliokuwa nao na brand tuliokuwa nayo, vyanzo vya mapato kwetu sisi na wadhamini wako wengi wameongezeka mpaka wamekuwa maeneo mengi kama unavyoona hapa tena mwingine hii imefedha naye vile vile nafikiri unaona. Kwa hiyo hata jezi zetu ukikuta hapa pana mdhamini, hapa pana mdhamini, yani imejaa tu hapa mpaka kwenye wadhamini kwa quality ya timu yangu jinsi ilivyo kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Imejaa pesa hizo zote pesa. Simba Sports.
Kwa hiyo watani sioni kama wanao kama kivile wakaona tunafanyaje, madirisha dogo linakuja ili wanachama na washabiki wetu wasituone hatujasajili quality ya wachezaji wa maana. Unajua kaka, sikufiche, mchezaji kama Elia Mpanzu gharama yake yenyewe kwa timu Afrika Mashariki na Kati hamna hata moja ambaye anaweza kumchukua au kumsajili.
Sio mchezo.
Kwa mimi nikaona kabisa hapa shughuli shamba tana na mvua, dirisha la usajili
Kaka Ulaya wameweza kumchukua Stefan Kiazizi, fedha za kutosha zilimwagika pale.
Unaangalia Azizi sio kwamba mchezaji wa kubeza, ni mchezaji naye mzuri, lakini ndo kama hivyo unavyoona tena shughuli sasa tayari kwake yeye ishaanza kuambatana na mvua. Gharama ya Aziz Ki na gharama ya Elia Mpanzu unanichimba, lakini ngoacha tu nikupe tu faida. Huyu Elia Mpanzu
Naam. Mtu ya Kongo.
ambaye alikuwa anaelekea Paris France Brigiji, gharama yake nilipata bahati imekuchungulia lile kalablasha chap kwa CEO wetu mpya udada madame chap, nilivyochungulia Aziz Ki wa 5.
Chap.
Ile gharama kwa Elia Mpanzu Aziz Ki wa 5.
Yaani milioni 400, kwa maana sasa unaipata bilioni 1 hapo.
Piga mwenyewe makalkuleta, piga mwenyewe makalkuleta.
Milioni
Mimi nimekuambia gharama yake, gharama yake.
5,
Mimi nifanya kuchungulia pa.
4 mara 5 20.
Sema umenichimba chimba mpaka nimefanya ile.
Kukupa zile za chini kabisa zile.
Hiyo bilioni 2 ujue.
Kaka, hiyo ndo gharama yake.
Wewe.
Na bado kuna mashine tena nyingine hiyo. Hiyo sasa hiyo kama yani ndo kama ndo ukiona hiyo ndo yanatimia yale yale ambayo aliyosema kuelekea Simba yetu na tunakokwendea yani. Maskini ya Mungu, viwete watatembea kwa ajili yao ile utamu wa Simba Sports, vipofu wataona kwa kuiona Simba yetu, viziwi watasikia kwa ajili ya Simba yetu.
Inayokuja hiyo sasa.
Na hivi ndio tunaelekea kwenye hii Christmas sasa hii, na rangi zetu ndo zile zile, nyekundu na nyeupe, ile mti wa kijani kwa ajili ya kijani, ujue ni msitu Simba naye yuko msituni, mnyama Simba yani, na mwezi ndio ule ule ndio mwezi wetu.
Uoto wa
Kwa hiyo mimi ninachokuambia yani, umenipekecha sana yani, kana kwamba mpaka leo nimekupa zile, kana kwamba sikutaka kukupa, lakini kwa faida wana Simba, wacha wajue kwamba Simba yao inaelekea wapi sasa hivi.
za ndani. Bana, umezungumza hapo kwa watani wako lakini umeliona hilo. Vipi sasa kwa Sunderland ambaye unaona yeye kesi yake iko kitofauti kwamba kauli ya Ally Kamwe imepelekea mauzo kutokuwa mazuri ya jezi mpya za Simba Sports, lakini mtazamo wako uko vipi? Ni kweli uzi wa mnyama uko vile ambavyo kama kauli ya Ali ilivyosema kwamba si uzi ambao unavutia sana kwa mashabiki wa Simba Sports, pengine ndio impelekea kuzorota kwa biashara
Inategemea kila mtu na maono yake, lakini kwa mimi sitaki kusema uongo wala unafiki. Leo hii jezi Sunderland the only one alizotoa hii yenyewe binafsi sasa hivi mimi hii jezi nimeuziwa 100,000 hii. Nimekwenda kwa Sunderland pale dukani kwake hana, hata sasa hivi dukani kwa Sunderland hana.
hii ya blue
Hii ya blue inauzwa 100,000.
moja
Tena nimefanya kununua tu kwa mtu tu mkononi. Sunderland hii ya blue sasa hivi hana.
ana imeisha.
Ile nyekundu hana, nyeupe yenyewe Kuchnei. Imetokana na quality ya jezi alizozileta.
Ina maana mzigo umeisha.
Hakuna jezi, hakuna. Yaani zimekuja muda mchache na zimepotea muda mchache. Yaani zimekuwa kama vile madini ambaye magumu kupatikana. Unaweza kusema kwa haraka Tanzanite wapi kaka?
Tanzanite
Mbona unakimbilia Tanzanite?
ndio madini adimu tunapata
Sasa kwa hiyo ndio unaona madini adimu. Lulu kaka.
mtihani huo.
Madini ya lulu. Wewe ushakutana madini ya lulu? Ndio kama jezi ya Simba Sports. Tanzanite zinapatikana. Tunayo hapa kwetu. Sasa ushasikia madini ya lulu yanapatikana kizembezembe.
Mtihani kidogo.
Kaka, hii jezi ina quality ya juu. Kwa kweli nampongeza sana Sunderland, ametengenezea jezi yenye ubora hali ya juu. Hii jezi popote unakwenda na nafikiri ametuletea kuelekea Christmas yetu. Hii ni mtoko wa Christmas. Na Mungu kama atajalia,
Umesalia tu siku 22 ujue.
kwa hiyo Mungu kama atajalia tarehe 22 nitaingia ile kanisa Kasdero pale Bukoba. Nitasalia pale Kasdero kwa sababu tarehe 21 tunacheza na Kagera pale.
Kagera.
Kwa hiyo lazima pale Mungu akipenda akituweka hai nitasalia tarehe 22.
Kuna mahusiano gani? Maana kanda ya ziwa kidogo hizi sikukuu zinawakuta kuta kule. Kuna Christmas umekula kule. Hii na yenyewe ni kama inanukia hivi wewe kuilia kanda ya ziwa.
Yaani ratiba tu za bodi ya ligi na Almas Kasongo na wenzake walivyopangilia na mzee wetu Mguto, basi ndio imedondokea kule. Kwa hiyo Kagera ni kwa ndugu zetu, kwa rafiki zetu, tunapapenda sana kule kwa rais wa Kagera anaitwa Amini Kilama. Hata huyu anaitwa Idi Kajuna ndio kwao kule kwa kina Nagira Mkwibe kule. Yani sizia nikuibie. Kwa hiyo
Sema kule samaki ni nyingi, alafu ukiachilia mbali yale ambayo yanaufaharisha mkoa wa Kagera kwa maana ya viunga vyake Bukoba na maeneo mengine, una safari ya kwenda nchini Algeria. Wapinzani wako unaokwenda kukabiliana nao kule, lakini mchezo uliotoka kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa uliondoka na bao moja, bao ambalo lilikuhakikishia alama tatu, safari nzuri. Unakwenda kukutana na wale pia ambao walitoka kuchukua pointi tatu kwa CSS Sfaxien. Vipi ambavyo una itazama Simba yako, lakini kwa wapinzani ambao unakwenda kukutana nao?
awali yote naendelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na washukuru sana viongozi wangu kupitia mwekezaji wetu tajiri kijana Mo Dewji Mo, mwenyekiti wetu wa wanachama Murtaza Mangungu, bila kumsahau master wa madiploma Alhaji Try Again na wenzake wote jopo zima. Na kwa kifupi waliofanya usajili kwa jopo lao zima ile kina Sestos Magoli Aspopu Mweusi, hicho walichokifanya Wametuletea wachezaji wenye quality ya juu. Tushacheza sana mashindano ya kimataifa na imeonekana mpaka tumefikia hatua tulikuwa tunaitwa mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Yani tumeingia sana zile robo robo zile kimataifa na yeye tunakwenda shirikisho. Kwa hiyo usajili waliotuletea mwaka huu ni wa quality ya juu, kana kwamba tuna enjoy sisi. Kwa mfano kama mimi mzee wa mipasi milioni, usajili wenye weledi wa hali ya juu. Imefikia hatua sasa hivi usajili tuliokuja kuletewa sisi wana Simba umetupa kama faraja na kututolea ile stress na mambo mengine na malazi madogo madogo. Kwa mfano kama kuna kiungo Deborah Fernandez Mavambos, ukija ukiangalia hata wale wengine ambao walikuwa waelewi sasa hivi hawahangaiki tena na madawadawa ajabu ajabu yala, labda unaumwa sio na UTI, wewe tena unachukua mabadiliko ya kisasa. Nataka niwape faida tu hasa kwa wana Simba zangu.
Hapo sasa kwa Debora.
Deborah Fernandez Mavambo, unachukua maji yako, unatia maji, unasema Deborah, yani unasema Mavambo Mavambo mara tatu, lakini taratibu, usitumie ile panic.
Matatu.
Dawa si unajua dawa unavyo Mavambo Mavambo, afu hakuna UTI sugu wala malaria, UTI sugu na magonjwa yale ambayo yalikuwa endelevu endelevu yale.
Relax. Unakunywa. Unaondoa maradhi gani hapo? Wewe hayo majaribio ushafanya kumbe.
Tayari unajua wengi tulivyorudi ile safari yetu ile ndefu ile, turudi safari ndefu kidogo, unajua mwili kidogo ulikuwa umeshake shake.
Umechoka kutoka Mwanza hivi.
Hata sweba yangu Kisugu naye alinibishia, nikamwambia usipate tabu.
Maana alipata toses yule.
Nikamwambia Kisugu usipate tabu. Chukua glasi yako, maji ya moto tu, sema Mavambo Mavambo mara tatu. Kuweka kaambia pasi wewe unatakiwa uwe sijui nani kiongozi wa dini, na kaambia hapana hapana, hiyo ni Mavambo.
Unakunywa. Nabii gani?
Kwa hiyo ukisema Mavambo, yani wana Simba sasa hivi tuna relax. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wako.
Hiyo ni kwa wana Simba tu wanatumia mtu yoyote.
Ako wana Simba na wale wenye mapenzi ya kupenda football.
Wanapaswa kutumia.
Na kupenda football, unajua ukiangalia Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, hajapatikana mchezaji mwenye quality kama Deborah Fernandez Mavambo, bado hajapatikana mpaka sasa hivi.
Kwa watani zako vipi unavyowatazama? Wako na mwanzo mzuri hapa, lakini nao pia wanakwenda kule kule ambapo kwa msimu jana klabu bingwa hawakuwa na matokeo mazuri katika ardhi ya ugenini. Vipi ambavyo unawatazama, mwalimu wao mpya wametoka kucheza mechi dhidi ya Namungo, mechi ambayo wamepata ushindi. Kuna chochote ambacho kimeongezeka mara baada ya mechi yao na Namungo na huko wanakoelekea
Kimataifa mimi nakuwa na timu yote ya hapa Tanzania ambayo inapeperusha bendera yetu.
Tanzania?
Hata kama ingekuwa Togo FC ambayo inatoka Tanzania ikicheza na timu yote ya nje, mimi nakuwa Togo FC. Kwa hiyo nakuwa na watani, nawatakia kila la heri na imani wataenda kufanya vizuri. Na hata huku kwetu sisi nikiangalia ushindani jinsi ulivyo, hasa na Waarabu sisi tunaelewa. Na tukiangalia kaka yetu Waarabu wa Oman, Said Seif wa Oman na wenzake wapo hapa Dar es Salaam katika kutupa mbinu mbadala kule tunakwenda kwa staili gani.
Nakabiliana nao vipi wao?
Wamekuja kutupa, yupo Said Seif hapa, kaingia yupo Dar es Salaam hapa kuja kutoa faida fulani.
Kumbe yupo tayari.
Bwana, wale Waarabu natakiwa mpige nao hivi, mcheze nao hivi, mpige pira gani, tutakwenda kupata matokeo sahihi.
Okay.
Lakini kwa hapa watani nawatakia kila la heri kwenye mashindano ya kimataifa, japo walikutana kidogo na mitihani kwamba huko wamekuja mara wamelambishwa mara asali, wamekuja mara wamelambishwa lambalamba, wakaja huku tena wakala tende si kutoka Uarabuni huko Waarabu wa Sudani.
Sudan ya.
Ilikuwa mtihani kidogo, lakini awali yote kwa yote wakagoma kwenda kula mabibo. Kwa hiyo kimataifa nawatakia kila la heri. Mimi niko nao ndugu zangu, wakina wale watani Hamza Mnyika, hata mheshimiwa Ridhiwani Kikwete naye mtani, japo siku ile tangu walivyopigwa na wale jamaa kwenye mashindano ya kimataifa walitoka vichwa chini na hali ilikuwa mbaya, lakini kwa vile mheshimiwa Ridhiwani, waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana, ni mtu wa football, anajua ndo mpira pasi milioni, tutajipanga tutafanikiwa, na kweli watajipanga watafanikiwa.
Na mtani. Hali ilikuwa mbaya.
Mimi kimataifa kwa kweli nakuaga nakuaga kitanzania zaidi.
Uzalendo kwanza yanafuata baadaye.
Uzalendo kwanza, mengine yote yanafuata baadaye, lakini kama mtani akichezwa sijui na Togwa, mimi nakuwa upande wa Togwa.
Kwa mpira ambao ulichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kikosi cha Simba Sports walipokuwa wanakabiliana na Bravos, matumaini ya kuwa vinara wa kuongoza kundi yapo na mnajiona mnavuka mipaka ambayo mmekuwa mkikwama huku kwa misimu mitano ambao mmefika robo finali, 4 zikiwa klabu bingwa, moja ikiwa shirikisho, na safari hii pia mpo shirikisho.
Ndio hii napongeza, narudia kuambia kuwapongeza viongozi wangu sajili waliofanya. Yalopita si ndwele, tunaganga ajayo. Wametuletea wachezaji wenye quality ya juu ya kutaka kutufikisha nchi ya ahadi. Ndio hao wanakutaja kina Debora, kina Pipi Kamara na wengine wote, unaona hata quality yao jinsi wanavyocheza. Hata ukiangalia Dogo Hamza, Tena sasa hivi ndio wametoka juzi hapa kutoka kuoa, naona. Ukiangalia Chemalon Fondoche kwa Mzoba Mashine, Atal Paslani, Famu Chamu Kalmo, unaona jinsi wachezaji wao. Kwa hiyo tuna wachezaji wenye quality ya kutufikisha pale mbele zaidi. Na hili narudia tena, nawapongeza sana viongozi wangu kwa usajili waliofanya. Wametutendea haki wana Simba kwa kupitia mwekezaji wetu, wametusajili wachezaji. Yaani naiona kabisa finali, mimi naiona.
Finali unaiona
Shirikisho finali naiona, na haya mashindano yanakuwa kama goma la vivo kucheza kivivo. Yaani haya mashindano unatakiwa ucheze mpira kivile, wewe kinachotakiwa upate sana sana alama zako tatu.
tatu.
Ukipata alama zako tatu ndio kitu kingine hichi kinakuja kufuata mbele ya safari.
Yaani mbwembwe zisianze ziwe mwishoni baada ya matokeo.
Ushapata alama zako tatu, lakini kwa timu yangu ninavyoiona inapata alama tatu na burudani vile vile naye inakupa.
Vyote vinapatikana.
Na nachotaka kuambia wana Simba wenzangu wakae waelewe, Simba yangu ninavyoiona nje itacheza vizuri sana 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 kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nao. Ukiangalia kule tunakokwenda, wachezaji wangu wengi asilimia kubwa washacheza sana, kama Ngoma kashakaa sana kule, kashacheza mpaka ligi ya kule, kwa hiyo wanakuwa wanaelewa waingie kwa staili gani, wacheze kwa staili gani, na quality yenyewe wachezaji naye inavutia.
Ateba pia ametoka kule.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo na uhakika navyo kwamba kule tunakwenda, yani sio kwamba tuko ugenini, nako kule vivyo ni nyumbani. Afrika yote ni moja. Kwa mimi kwa hilo mimi sina shaka nalo lolote kakangu. Sana sana tukimweka Mungu wetu mbele, nategemea kupata matokeo.
Umemsikiliza hapo Pasi Milioni kubwa hasa akizitakia heri Simba na Young Africans kwa upande wa klabu bingwa. Yeye anakuwa yupo na uzalendo wa taifa la Tanzania, hataki kuwa na upande kwa sababu ni uwakilishi wa jamhuri. Lakini umesikia huko kwenye tetesi tetesi hizo za madai ambayo yapo kwa Simba pamoja na Young Africans. Pasi Milioni, la kumalizia, pengine lipi unalo sasa la kuwaambia Watanzania? Dira ni moja, uelekeo ni mmoja, unasema nao nini?
Anachoambia tu wa Tanzania kwa ujumla, tunakwenda kwenye kimataifa. Timu zilizopata bahati kwenda kimataifa zilikuwa 4. Zimebaki 2. Sisi pamoja na watani. Kwa hiyo nachoomba letu liwe moja, tuendelee kushikamana, tukimweka Mungu mbele tutafanikiwa, kwa sababu tukienda nje watu waseme kwamba ile Simba ni wao, wanasema Tanzania. Wanasema Tanzania. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba letu liwe moja, tushikamane kimataifa, mengine afate. Hata rafiki zangu wale wa Mwanza Kamangafeli, Mlisho Transporter, kijana wangu alibatika kuja kwenye mashindano ya kimataifa naye.
Oh, alikuja
Alikuja pamoja kwamba alipiga kula akaja fasta kuja kuwahi kwa game. So unajua aeroplane chwa akaja akacheki game akarudi.
shua shua.
Mlisho Transporter na kina Juma Katenga wa Dodoma na walipata bahati ya kuja. Kwa nachoomba tu sisi wengine ni dua na sala. Hata ndugu zangu walikupo nje ya Afrika, Gusto Kabaraka, Sagiri Songolo Kabaraka wa Atlanta Georgia America, bila kumsahau kakangu Abdi Jamaa naye wa Atlanta Georgia. Nachoomba dua tuna sala, inshallah tutafanikiwa. Kakangu yupo mjini anaendeleza dua hapa, anaitwa Said Sefu, mzee wa Oman, Walabu Oman ya halu wa halu, watu hawana baya au kazi ya dua tuna sala tu kakangu.
Ni Pasi Milioni huyo, hana shaka na wasiwasi kwa sababu ndugu yake Said Saif kutoka Oman yupo Dar es Salaam, na kama ulivyomsikia anapatapata mbinu mbili tatu hivi za Waarabu vipi ambavyo wanaweza kukabiliana nao katika juma hili ambalo Simba Sports mnyama upande wa shirikisho ataendelea kuzitafuta alama tatu ambazo aliweza kufanikiwa katika dimba lake la nyumbani Benjamin Mkapa. Vipi itakavyokuwa huko ugenini? Anachokiamini Afrika ni moja, kwa hiyo anavyokwenda kucheza kule, hali morali na kujituma kwa wachezaji ndipo kutakapompa mafanikio ambayo anayataka. Siku zote huwa anamaliza kwa kusema kichwa cha nyoka akibebi mzigo, ila safari hii unamaliza vipi Simba Ulaya?
Paka jengewe ibanda.
E bana, popote yeye kambi anaishi fresh kabisa.
Paka jengewe, paka pamoja pamoja. Nipo balozi wa Grant Care Tanzania Limited.
Kutoka Nkwame Nkrumah Mnazi Mmoja, si hatuna tena la ziada. Langu jina Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV. Kama huja subscribe basi hakikisha unafanya hivyo, gusa hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupokea taarifa pindi zinapopandishwa kupitia chaneli yako pendwa ya Wispoti TV. Asalamu alaikum, nikutakie majukumu mema.